Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Niliumia sana kusema mke wangu macho muda wote yanazimika. Nikasema hivi nitaishi na kipofu. Lakini Mungu ni mwema, namshukuru amemtetea mpaka sasa anaendelea vizuri pale nyumbani.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daradara karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
Yes, mtazamaji wa NYTV, tuko katika mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, na hapa nipo mahali ambapo Ukristo ulikoanzia, mahali ambapo kanisa la kwanza kabisa lililowekwa na wamishonari lilikoanzia. Tunapozungumzia Ukristo, basi kitovu cha Ukristo katika kanda hii ya kusini basi ni hapa katika mlima huu wa Mkomaindo. Na hapa nipo na mchungaji, tutasikia atuambie kidogo kuhusiana na historia ya kanisa hili la Mkomaindo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naomba tukufahamu kwa majina anayetufahamu na ukiwa unaangalia pale pia kwenye kamera yetu.
Mimi naitwa Padri Fares Lihewe, ama wengine wanapenda kuita mchungaji. Ni mchungaji katika kanisa hili la Anglican Mkomaindo hapa Masasi. Tunawakaribisha sana wa NYTV.
Tunashukuru sana.
Karibuni sana katika maeneo haya muhimu ambayo historia ya Ukristo Masasi, pengine hata huku kusini ndio imeanzia hapa pia.
Amen.
Karibu.
Asante. Tunaomba sasa mchungaji utuambie kidogo historia fupi kuhusiana na kanisa hili. Kama ambavyo tunaona nyuma yetu hapa kuna msalaba huu ambao sasa ndo mnasema ndo wamishonari waliuweka kama alama ya kwamba Ukristo umeanzia huku.
Yaani kweli tunapozungumzia Ukristo katika mkoa wa Mtwara, Lindi, pengine hata na Ruvuma, hapa panapoitwa Mkomaindo, na hasa hapa ndio msingi wa Ukristo ulikoanzia. Mwaka wa 1876 watumwa, mara baada ya kukomeshwa kwa biashara ya utumwa, kulikuwa na watumwa waliokuwa wanatoka Zanzibar wanarudi kwao Nyasa, kwa maana ya Malawi, wakiwa wanaongozana na mchungaji wetu, askofu wetu Edward Steere, akiwa anawarudisha. Walikuja kwa boti, kwa majahazi mpaka Lindi, wakalala Lindi, na baadaye wakaanza safari sasa kutembea kwenda Nyasa.
Okay.
Walipofika hapa Masasi wakashauriwa kwamba wasiendelee na safari kwa sababu hali ya usalama huko wanakoelekea haikuwa mzuri. Kwa hiyo wakakaa hapa Masasi, kuna eneo hapo mbele linaitwa Nyasa, wakapewa eneo hilo kuishi hapo. Mara baada ya kuendelea kuishi hapo, ndipo lilipokuja wazo sasa kwamba kwa nini kiongozi wao ni mtu wa imani, misionari, kwa nini shughuli za kimisionari zisianze hapa kuanzia na wao? Ndipo wakaja hapa wakaanzisha kanisa hapa, na Wakristo wa kwanza kabisa 16 walibatizwa hapa, ambao ni hao watumwa, kundi la watumwa waliokuwa wanaelekea huko Nyasa.
Okay. Okay.
Lile pale hapo chini ya mti ni kaburi ambalo inaaminika mtumwa mmoja wapo amezikwa pale. Kwa hiyo hapa ndipo lilipokuwa kanisa la kwanza kabisa lilipojengwa.
Okay. Okay, kwa hili ni kanisa hili.
Ya hii ni madhabahu, ilikuwa ni madhabahu.
Okay.
Kwa hiyo lilijengwa hapa, ibada zilifanyika hapa, ndio uinjilisti ukaanzia hapa sasa. Kwa hiyo kuanzia hapa, mara baada ya kutoka hapa wakaenda Mtandi ambako ndio makao yetu makuu. Lakini mara baada ya hapa tukajenga jengo lile, kuliboresha kwamba liwe kubwa na imara.
Okay. Aha. Okay.
Kwa hiyo tumetumia lile kanisa pale, mara baada ya hapo tukaingia hapo.
Okay.
Lakini huku nyuma sasa, hii ni sehemu ambayo tumeamua kuifanya kama ni sehemu ya hija.
Kwamba mtu anaweza kuja akapata kutulia, utulivu, anatafakari kuhusu mwenendo wake kiimani na kuona namna anavyoweza kurekebisha mahusiano yake na Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulijenga mnara ule kama ukumbusho wa miaka 2000 ya Ukristo.
Mm.
Tulipokuwa tunatimiza miaka 2000 ndio tulijenga huo mnara.
Okay. Mm.
Kwa hiyo hapa mtu yoyote anaweza kuja akakaa, akafanya matafakari yake, akaona namna anavyoweza kurekebisha mahusiano yake na Mungu na maisha yakaendelea hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni eneo ambalo ni muhimu zaidi, tumeliweka kwenye mikakati ya kuona tunafanya maboresho, tunatengeneza mpango wa kutamani kuwe na muonekano tofauti na huu ulivyo sasa.
Mm. Mm. Okay.
Karibu.
Na wamishonari baada ya kuja nje na kanisa, kuna vitu gani ambavyo pia walivifanya kwenye ili eneo la Mkomaindo ambavyo limebaki na vimebaki na wenyewe kwenye historia?
Viko baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika, huduma za kijamii, licha ya kuwa na kanisa hapa, lakini huko nyuma tunaona kuna hilo jengo lina bati la kijani lile pale.
Mm. Mm. Mm.
Ile ni jengo jipya la hospitali ya mji Mkomaindo ambayo ilikuwa ni hospitali inayomilikiwa na kanisa.
Okay.
Kwa hiyo kanisa lilijenga hospitali kubwa hapa ambayo sasa hivi ni hospitali ya manispaa ya halmashauri ya mji wa Masasi ambayo ilimilikiwa na kanisa.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna chuo cha utabibu na ukunga ambacho nacho ilikuwa ni mali ya kanisa kabla havijabinafsishwa. Lakini pia kuna shule ya msingi hapo, shule ya msingi Mkomaindo pia nayo ilijengwa na wamishonari.
Okay. Okay.
Kwa hiyo bado walifanya mambo mengi ya kijamii kuhudumia jamii pia.
Mm. Mm.
Ndio.
Asante sana. Ni vitu gani ambavyo unafikiri vimekuwa mchango mkubwa kwa wamishonari kwenye wilaya hii ya Masasi baada ya wamishonari kuja, ambavyo vimebaki kama kumbukumbu sasa?
Yako mambo mengi. Kwanza hapa Masasi, mkunga wa kwanza Tanzania hii alitoka hapa Masasi, ambaye alisoma hapa, ambaye ni Mwafrika.
I see. Wow.
Lakini pia bado tulipata wasomi wengi sana huku kusini walionufaika kutokana na kuwapo kwa wamishonari katika maeneo haya mara baada ya kuweka shule na kuweka hivyo vyuo.
Mm.
Kwa hiyo tulipata wasomi wengi walioiongoza nchi hii katika maeneo mbalimbali.
Mm. Mm.
Wengine walikuwa wabunge, wengine wakuu wa wilaya, wengine hata wamefikia nafasi ya kuwa maraisi na washauri wa maraisi. Lakini ni huduma ambazo zilitolewa na kanisa mara baada ya wao kufika pia.
Mm. I see.
Licha ya hayo tu, bado kulikuwa na miundombinu mingine iliyoendelea kusaidia wengi. Kwa mfano, hizo hospitali sasa ziliendelea kutibu yoyote yule mwenye kuamini, asiyeamini, alimradi tu anatakiwa asaidiwe kiafya, anasaidiwa, na watu wameendelea kuimarika kiafya, na hata sasa vizazi vyao vinaendelea kwa sababu tu ya huduma walizokuwa wanapatiwa na kanisa pia kupitia kitengo cha afya ama idara ya afya.
Mm. Anaingia. Mm. Okay, tunashukuru sana.
Ndio.
Napata tetesi ya ili neno Mkomaindo lilitokana na ni neno gani? Kwa sababu kuna wengine wanasema sijui ni wazungu kama walifeli kulizungumza, lilikuwa na maana gani?
Nadhani hilo natakiwa kidogo nilifanyie kazi, kwa hiyo sina sana maelezo ya kutosha katika hilo, nitalitafuta.
Mm. Mchungaji, nikushukuru sana. Mtazamaji, huyu ni mchungaji ambaye ametupa historia fupi ya kanisa hili la Mkomaindo, mahali ambapo ni kitovu cha Ukristo ulikoanzia katika kanda hizi za kusini.
Asante.
Hii ni NY TV mtazamaji, kukuhabarisha na kukuletea matukio mbalimbali. Endelea kusubscribe channel yetu ya NY TV, endelea kuhabarika pamoja nasi pia kwenye social media, Instagram utatupata kwa NY TV.